Na kupata fursa ya kuwasalimia ndugu zangu katika imani. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa kufika hapa na kuweza kupata fursa hii. Ndugu zangu, sina hakika sana kama wote mnafahamu kwamba ninyi mnaoswali katika msikiti huu ni miongoni mwa waumini wachache sana waliopata bahati ya kumswalia, ya kumtaja Mwenyezi Mungu mahala palipokuwa nadhifu sana kuliko mahala pengine. Ndugu zangu katika imani, sijapewa nafasi ya kutoa mawaidha, lakini sina mahala pa kusemea hili isipokuwa hapa. Sisi tusiokuwa waumini wa msikiti huu tunatoa pongezi kubwa sana kwenu kwa namna ambavyo mnatuwakilisha Waislamu wa Tanzania kuwa msikiti sio godauni la kuswali na kuondoka. Msikiti ni kituo cha maendeleo ya Waislamu. Masjid Mufti Simba ni maarufu sasa hivi Tanzania kuwa ni msikiti pekee ambao waumini wake na uongozi wake thabiti unafanya juhudi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba Uislamu unapata nguvu katika eneo hili la Shinyanga na nje ya hapo. Mnapoona ndugu zetu wa Mwanza wiki iliyopita walikuja hapa kwa ajili ya kujifunza, ilikuwa ni malengo ya Waislamu wengi sana kupata fursa ya kuja kujifunza kwa yale ambayo mnayafanya katika msikiti wenu. Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri. Haya mnayoyafanya msiishie hapa. Huwezi ukaenda popote leo msikitini ukakuta msikiti msafi kama wa kwenu. Kuta zake nafikiri naziona. Na hapa ndo mahala pekee mtu anaswali una uhakika kwamba ibada yako itaswihi. Sisi tulivyofundishwa, haiwezekani ibada yako ikawa sawasawa mahala unaposwalia, lakini sio nadhifu kuliko nyumbani kwako. Yaani nyumba yako ni nzuri, alafu msikiti wa ovyo ovyo ndio unakwenda kuswali wewe. Tulivyofundishwa sisi, swala hiyo itakuwa na shida. Lakini ninyi waumini wa Masjid Mufti Simba mna bahati kubwa sana, wallahi msikiti wenu ni mzuri sana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri. Kufanya msikiti kuwa mzuri ni ukamilifu wa imani yenu, kwa maana ya kwamba mnatoa sadaka iliyokuwa bora. Mwenyezi Mungu apokee sadaka mbovu. Sadaka mbovu ndio zile zina watu wengi, mkichanga hela mnanunua rangi ya 7,000, ukipiga ukiegemea umechafuka, mnanunua kapeti na shilingi elfu ngapi, wiki ijayo imejaa vumbi imechafuka. Lakini kwa sababu mnatoa sadaka iliyokuwa bora, mnanunua kila kitu cha thamani kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, enyi waumini, mnapokwenda kuswali chukueni mapambo yenu yote. Maana yake ni kwamba mahala anapotajwa Mwenyezi Mungu pawe ni mahala nadhifu, pawe na mahala penye mvuto. Ninyi peke yenu ndio ambao mmefanikiwa kufanya haya. Mwenyezi Mungu akuzidishie hii katika haya. Ndugu yangu alitambulisha kama kiongozi wa Karama Foundation. Hii ni taasisi yetu kwa kule Dar es Salaam, lakini mimi nimekuja hapa nikiwakilisha wenzangu wa Islamic Development Foundation. Islamic Development Foundation ni taasisi yetu ambayo imejikita katika kuwakilisha Uislamu katika masuala ya elimu. Tuko sehemu mbalimbali Tanzania, lakini tuko Mwanza, tuko Nzega, tunaendesha pale shule ya Badri, tuko Kahama, tunaendesha shule ya Kahama Muslim, tuko Geita, tunaendesha shule ya Geita Islamic. Hapa Shinyanga tulikuja kuendesha na kuiboresha shule ya Mungu Islamic. Nafikiri nimesikia Mungu Islamic inakwenda vizuri sasa. Mwaka huu imekuwa kwanza wilaya ya taifa, imekuwa tatu mkoa na imeshika nafasi nzuri kitaifa. Na ndio kawaida ya hizi shule zetu mahali popote tulipo. Sasa hivi mimi niko hapa, niko kule Mwadogole karibu ya Bushushu pale. Kuna shule pale Sheikh Issa Shaaban Simba alituachia hazina ya kipekee. Ndugu zetu LB kupitia juhudi zake walijenga shule, imekuwepo pale kwa muda mrefu kwanza. IDF tumepiga kambi hapa kuhakikisha ile shule inaanza. Nitumie fursa hii kama msikiti ambao waumini wake wanapenda maendeleo, tuwafahamishe kwamba shule yenu ile ambayo Mufti ameacha kama zawadi kwenu, sisi tunawakilisha kuhakikisha kwamba ile shule pale inaanza. Kwa sasa hivi tutaanza na program za watoto wanaorudia mitihani, wanaosoma sekondari kwa miaka miwili, wanaosoma tuition, patakuwa na mafunzo ya kompyuta, lakini tumeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza Ule utakuwa Mufti Sheikh Issa Shaaban Simba Memorial Hall, utakuwa ukifanya shughuli za Waislamu pale. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna Masjid Mufti Simba, kule pia kutakuwa kuna hall kwa ajili ya kumbukumbu yake. Ni matumaini yetu hapa kwa kuwa tuko hapa tutaendelea kukutana katika juhudi mbalimbali. Asante sana. Assalamu alaykum warahmatullahi.